Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hapa JOSASA Farms, leo nimekuletea live mashine kwa ajili ya kukatia majani au kusafisha shamba, inaitwa the brush cutter. Ni hii kama unavyoiona, na leo nataka nikupe intro kidogo uifahamu na uione kwa ukaribu zaidi. Maana tumezoea kuona TV za kwenye picha za wazungu. Kwa hiyo leo sasa nipo shambani, nimekuwa nikitoka kuitumia hivi karibuni, na sasa hivi nataka nikuoneshe sehemu muhimu za mashine hii ya kukatia majani ambayo inaitwa the brush cutter. Sehemu ya kwanza, ndugu mtazamaji, tuangalie kwa habari ya tenki. Hii ndio tenki maalum kwa ajili ya tunapowekea mafuta. Hii nilikwambia siku moja kwenye vipindi vilivyopita kwamba kuna 4 stroke pamoja na 2 stroke. Sasa hii ni 2 stroke ambayo matumizi yake mafuta na oili vinawekwa pamoja kwa kipimo maalum ambacho kipimo hicho kinakuja pamoja na hii mashine. Lakini pia hii ni sehemu kwa ajili ya mafuta, lakini pia tuna sehemu ya kuwashia. Hii unawasha kama generator, kama unavyoona haka kakamba ni kwa ajili ya kuwasha, unawasha kama generator. Sasa ili uwake kwa urahisi, hii nayo ina choki. Hii choki unakuwa umeipandisha kidogo namna hii hapa. Unakuwa umeipandisha hapa, inawaka kwa urahisi. Ikishawaka unakashusha kachoki. Kama unavyofahamu kwamba choki inaweza kukufanya ukatumia mafuta mengi sana. Kwa hiyo ukishakuwa imewaka, basi unakarudisha ako kachoki sehemu yake. Wakati unawasha hii mashine the brush cutter, ni lazima uhakikishe kwamba hapa papo on. Hii ni sehemu ambayo utakuwa inakusaidia wewe kuoperate kwa maana kwamba hapa kuna visehemu viwili, hapa. Kuna kisehemu ambacho kina kama alama ya kisifuri hapa, hiki hapa, lakini kuna kisehemu kama kina kialama cha moja. Wakati unawasha, hakikisha hii ipo nyuma namna hii. Kabla hujawasha kule, hakikisha hiki kidude kilikuwa mbele kwenye sifuri, sasa unakirudisha hapa nyuma wakati unawasha. Alafu baada ya kuwa ukirudi huku ukiwasha, basi hapa wakati una operate mashine yako, wakati una balance, hakikisha hiki kidude hiki hapa hiki umekibonyeza na mkono wako umeushika hapa na mkono mwingine umeshika hapa, ukiwa begi umelivaa. Na nitakwenda kuvaa ili uone mfano ambavyo tunaitumia hii mashine. Kwa ndugu mtazamaji, nafikiri unaona clip kwa pembeni hapo ambazo zinaonesha namna ambavyo tunafanya kazi. Kwa kuzingatia hizo ABC ambazo nimezisema, basi utakuwa umeshaweka mazingira mazuri, mashine imewaka na unafyeka kama unavyoona kwenye clip ambazo zinapita hapa pembeni zinaonesha namna ambavyo the brush cutter inafanya kazi. Nikukumbushe tu, mashine hii ina ufanisi mkubwa shambani. Unaweza kutumia mafuta lita 3 tu kukamilisha kusafisha shamba la ekari moja.